Nipo sana tu, nimejaa kibao.
Ili vibe linatokana na nini hasa?
Yaani hiyo kutokana na tatizo ambalo wenzetu wa Simba wanaongea sana maneno ya shiti. Ile kauli chafu si hatuzitaki ule mpira.
Simba amesema nini? Mbona mnawatuhumu Simba?
Yaani leo wamecheza na watoto wadogo wanatutia aibu hapa nyumbani. Huko ndani huko wanakwenda kucheza wanachezea ndumba tu hao. Wanachezea wanapuliza tu wa madawa.
Lakini pia mlicheza na Azam mkatoa draw. Hii inatokea.
Nani katoa draw?
Mlitoa sare.
Nyumbani kwake mimi nimefanya nini? Hebu nionyeshe Simba ambaye ilisha kuingia kwenye makundi, timu gani akaitoa nyumbani kwake labda ugenini? Nionyeshe moja hapa.
Hii hapa klabu bingwa.
Klabu bingwa hiyo jina tu ile. Ile jina, maneno. Maneno mengi, asilimia nyingi hayana maana. Unapoenda safari za watu, sawa, ukumbuke kwamba nyumbani nimeacha nini.
Watu walikuwa wanasema pengine hii ingekuwa tiketi ya Nabi kubaki nchini kwao, asingehangaika tena.
Pale ule. Na kwenda kule kawaficha nyumbani kwao, laleni kitanda hivi hapa, magodoro haya hapa, tulieni hapa wanangu. Tunashinda mechi hiyo hapo. Yule pale yule.
Nabi anabaki.
Alimtaka kocha wetu, alimtaka kwa maneno maneno. Wanajua sisi tutamfukuza kusudi wao wamchukue.
Wale wana Pep Guardiola mnene mwenyewe, boli inatembea.
Kwani unasema nani, unamuita nani?
Wanamuita Pep Guardiola mnene, Juma Ramadhani Mgunda.
Mimi namuona kuku mgeni tu kwangu. Yaani kuku mgeni anakamba mguuni huyo Mgunda.
Kakusumbua hapa pia mkatoa sare.
Mgunda kwangu mimi bado mgeni, bado mtoto mdogo. Wote hawa Azam, sijui nani, sijui nani, wote wametoka kwenye mbavu hizi.
Mbavu zako hizo.
Hizo mbavu zangu hizo wametoka humu hao. Hii nchi bila Yanga huwezi ukaishi.
Nchi bila Yanga huwezi ukaishi.
Huwezi ukaishi.
Walioko upande wa pili wanaishi vipi? Wanavuta
wanyama tu. Hasa watoto wadogo tumewalea wenyewe. Wewe unafikiri chanzo cha Simba ni nini? Unaweza kanielewa chanzo cha Simba manake mjini hapa?
Sielewi, tueleze chanzo cha Simba ni kipi hasa?
Simba amezaliwa 1936. Yanga amezaliwa
mwaka mmoja baada ya wewe kuzaliwa.
Baada ya mimi kuzaliwa, baada ya kuiona dunia hii, kuna maovu, kuna mazuri, kuna mabaya.
Lakini katika huo mwaka mmoja pengine ulikuwa bado hujapata fahamu za kutambua vizuri mambo yanaendelea.
Yaani yeye ndo mtoto mdogo, ndio maana nimemlea mwanangu, twende kazini na kufundisha
wako, ila sio mtoto wako.
Yule mtoto sio mdogo wangu, mwanangu. Usiniambie mdogo wangu, sema mimi mwanangu nimemlea.
Umetazama dakika 90 zote.
Dakika 120 maana zingemalizika.
Kweli?
90 tu. Dakika 95 nimemaliza mchezo.
Hebu msimlie kidogo ambaye hajapata fursa kuona ili boli jinsi ilivyokuwa linapigwa jijini Tunisia.
Wote wa Mbeya wote.
Kwa nini wa Mbeya?
Wote hao wa Mbeya.
Msimlie kidogo, goli limefungwa na nani? Hebu mwambie goli limefungwa.
Aziz Ki huyo mida ya kazi.
Assist ikitoka kwa nani? Assist ikitoka nani?
Ile assist kwa kweli sijaiona maana nishavurugwa.
Ma yele header moja.
Ai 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 ai. Muogope mzee wako. Wow! Naam. Au nataka nikupe la soda kwanza? Hii hapa shehe wangu. Nashukuru sana kwanza kwa kunifuata na kuweza kuniuliza. Nimebaki na chenchenchi kama buku. Nenda kanywe soda hii hapa.
Jamani mtazamaji, Nimepokea hapa.
waambie watu. Shilingi ngapi hiyo?
Salafu ya 850. Hii ni fly iliyoje?
Nenda kanywe soda.
Hii ni fly iliyoje kwa Hii ni fly.
Nyingine hii hapa.
Hii ni fly iliyoje kwa mwananchi mtazamaji wa Ayoma TV. Nimezawadiwa. Nimezawadiwa na mwananchi. Ni mara baada tu ya Yanga kutinga hatua ya makundi, hatua ambayo kila mwana Yanga alikuwa anatamani kuona timu yake inakwenda hatua hiyo. Ikiwa ilikuwa ni mchezo wa playoff, ingetoka mchezo wa sare sare, hatua ya matuta ingeamua nani hasa apite kwenye hatua hii ya makundi, aidha ni Club Africain au Yanga. Lakini Yanga kadhihirisha hili ndani ya dakika 90, katikisa nyavu za Club Africain ndani ya uwanja wake, ndani ya nchi yake. Neno lake la mwisho, neno lako la mwisho kwa mashabiki wanaokutazama hivi sasa, una lipi hasa la kuambia? Una ujumbe gani hasa unaotuma kwao?
Mimi kama mimi shabiki wa Yanga ambaye ninaumia rohoni kwangu, na waagiza Simba wanakuelekea wana kibarua kizito. Kama walikuwa wanajua labda wanacheza kwa moto, kule kuchezi kwa moto, kule wanacheza watu mpira.
Moto upi tena mzee wangu, mbona unafufua makaburi?
Sisi tunawakumbusha wenzetu. Wenzetu kule waliwasha moto kule. Lakini walimwona hata mchezaji wetu wa Yanga kule labda kuna mabiwi mguuni. Kuna mabiwi yanawaka.
Wenyewe anasema zile zilikuwa barafu shekhe.
Zilikuwa barafu tena leo. Leo amekuwa mabarafu.
Wewe mbona wasema moto pale hawakuwasha moto?
Aibu yao, hawana jipya hao.
Hawana la kusema.
Hawana la kusema. Wataniona mimi namgonga tena mwingine nyumbani. Kwanza safari uje sitaki masiala.
Kwanza umeanza kwa furaha nyingi sana. Kwa kumalizia tu jitambulishe majina yako na tufunge kipindi chetu kwa siku ya leo.
Mimi naitwa Abdalla Hamisi, kabila yangu Mpogolo, nimetokea Ifakara. Yule Aishi Manula mimi ni mdogo wangu, binamu yangu. Yeye yule mtoto wa mjomba, mimi mtoto wa shangazi.
Kwa nini usimvute upande wako?
Nimvute wakati katoka Azam
yule? Tanzania yule.
Nisikilize. Yule katoka hapa. Yule sio mchezaji wao, baada ya kuona lile timu linavurugwa vurugwa kule, maisha magumu, ngoja tuwaazime hawa watoto.
Walimalizana naye mkataba,
Kumaliza naye wale wameazimwa. Muda wote wanarudi wale. Huyu jamaa ana hela.
Misimu yote hii minne yote imepita, wameazimwa.
Mpira hela ujue. Mpira hela ujue utambue. Hata mimi wewe nina uwezo kwenda kukodi kwenye harusi yangu, tukafanya sherehe na tukamaliza nikakupa pesa yako. Sio, umeelewa babu?
Mtazamaji wa Ayoma TV, kama ulivyomsikia akijitambulisha kwa majina yake, lakini tukisema tuzungumze hapa hatutatamatisha hiki tulichokianza. Ulikuwa nami Jafi wa Mipango, lakini nyuma ya kamera aliyesababisha upate hiki unachokitazama hivi sasa ni Bruno Kalolela BK Master. Tulikuwa hapa maeneo gani anaitwa?
Hapa tulikuwa mtaa wa Kiponza, Mwembe Bamia, uwanja wa Bakhresa Complex, msikiti wetu ule pale, na hiki ndo kijiwe cha Azam.
Asante mzee wangu, tumemaliza hivi.
Habari ndo hiyo ya mjini.